Hello, it's Mami Flosh again. Leo naletea toast sandwich. Mahitaji yetu ni kama yafuatavyo. Kama mnavyoyaona, tuna mayai yetu hapo. Tuna vitunguu maji, tuna pilipili ya mwendo kasi, tuna carrot, tuna hoho, tuna mayai yetu matatu, tuna slice zetu za mikate mitatu, tuna hoho na nyanya. Alafu hapa nina ghee. Hii ni samli, pure ghee. Yeah, utaipata supermarket 15,000 inauzwa. So tunaanza sasa. Kwenye bakuli utachanganya kila kitu sehemu moja au niseme mahali pamoja. Ya, utaweka na chumvi kidogo, utakoroga. Utachukua na maji hapo kidogo, naweka maji nataka ivimbe. Na viungo vyangu viingie vizuri. Sasa hapa naweka kijiko kimoja cha ghee. Hii samli ni tamu sana, ina ladha nzuri sana. Hapo kwenye kuongeza maji kwenye mayai unaweza kuongeza hata maziwa, lakini leo sijapenda sana yani sijapenda kunogewa sana, ila ukitaka kunogewa sana basi unaweka kijiko kimoja viwili vya mayai kwenye mayai kama hayo matatu. Mtoto wa kike hapa sasa naonyesha ufundi wangu jikoni, ujuzi wangu mama. Mama mwenye nyumba sina haraka hapo. Naandaa taratibu kwa raha zangu. Lazima uonyeshe mahaba, mahabati kwenye chakula unachokipika. Hata na chenyewe kijue, leo hapa nakutana na mtaalamu. Basi tuendelea kupika mpaka mkate wetu uwe brown, uwe na rangi nzuri ya kuvutia. Yes, nikishajiridhisha basi nitageuza upande wa pili. Na hakikisha moto wako uwe wa size. Moto usiwe mdogo, moto usiwe mkubwa, basi uwe hapo katikati. Kwa hapo tena naendelea kupika, naendelea kupika kwa sababu ni non-stick, haihitaji mafuta mengi sana. Namwagia na nyunyiza hapo pilipili manga kwa ajili ya utamu na ladha. Mtoto wa kike hapo na kandamiza kandamiza kuhakikisha yani yai inaiva mpaka ndani. So unang'ata unakutana na kitu kibichi. No, hapana. Kama kawaida yangu sina haraka jikoni. Hebu cheki mambo hayo, mambo hayo. Unaona shoga yangu? So nampa mmeo tu mkate mkavu jamani. Mara moja moja unafanya kama hivi. Mtoto wa mama mkwe ana enjoy, anafurahi. Na vipodoa hapo na vinyanya vyangu na vihoho, wala sijatumia gharama. Nimetumia kahoho kadogo, kanyanya kidogo. Ili tubakize na vya kupikia mchana jamani, kama hivyo unavyoona. Kwa raha zangu mtoto wa kike. Pishi limenoga, pishi limeiva, chai ndo kama hivyo jamani, inanukia, ni tamu, viungo kama vyote. Nitaletea pishi la chai, mtaona. Mtoto wa kike hapo nang'ata ni utamu mpaka usogoni. Jamani, jamani. Hey, asikwambie mtu. Mm. Hebu niangalie jamani, hapo nakula. Hapo nasikia, oh, ndio maana upungue. Sihitaji kupungua shoga yangu. Sihitaji kupungua. Anyway, nawapenda sana. Usisahau ku like, subscribe, comment and share. Ili mnipe nguvu akaendelea kuletea mapishi mazuri mazuri. Lazima niwafundishe kuonyesha mahaba kwenye chakula, mapenzi kwenye chakula. Haya, kwaherini, nawapenda, tutaonana tena